Jina la Bwana libarikiwe, wapendwa wa Mungu. Mungu anawapenda sana na ndio maana amesimamisha watumishi wake kwa njia mbalimbali ili kuwaletea mafundisho kwa njia mbalimbali, na yule ambaye atakuwa na hekima zaidi, naamini kwamba anaweza akayapokea na siku moja yanaweza yakampa heri. Na tunashukuru Mungu kwa sababu leo tumepata tena nafasi nyingine ya kuwaletea somo jipya, na hilo somo limepatikana katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 2 na vesi ya 21 hadi 23. Na hapo kuna somo mzuri, somo letu la leo, kuvamia muundo wa ndoa ya Mungu. Somo letu, kuvamia muundo wa ndoa ya Mungu. Watu wengi wanavamia muundo wa ndoa ya Mungu, na ndio maana utakuta leo migogoro chungu mzima, kwa sababu watu wamevamia muundo wa ndoa ya Mungu. Mfano wa Adamu. Hitaji la Adamu, Adamu alikuwa na mahitaji, na Adamu alikuwa na mahitaji mawili. Adamu alipenda aone mtu wa kufanana na yeye, pia aone mtu wa kumsaidia katika majukumu aliyopewa na Mungu. Ndipo Mungu akampa wanyama, akaangalia katika wanyama hakuna mtu mwenye amefanana na yeye, pia hakuna mtu au hakuna kitu ambacho kilichomsaidia. Na wakati Mungu alipoona hivyo, basi Mungu alimtengenezea mwanamke. Jina la Bwana libarikiwe. Na wakati Mungu alipomtengenezea mwanamke, alichukua ubavu mmoja. Alichukua ubavu mmoja, si mbavu mbili. Mungu angependa kumchukulia Adamu mbavu mbili, angechukulia mbavu mbili, lakini alimchukulia mbavu mmoja. Inamaanisha kwamba mwanamke mmoja, si wawili. Jina la Bwana libarikiwe. Angechukua kwenye ubavu wa kuume, Mungu angechukua, lakini alichukua ubavu wa upande wa kushoto. Na hiyo ndiyo iliyokuwa muundo wa ndoa ya Mungu. Kuchukua ubavu mmoja, si mbavu mbili. Kuchukua ubavu mmoja na kumtengenezea mwanamke mmoja. Yaani Mungu si angemtengenezea hata wanawake wawili au zaidi ya wanawake wawili, angemtengenezea na Adamu angefurahi. Lakini alimtengenezea umoja, na ndio maana alikuwa na furaha akasema kwamba huyu ni mifupa ya mifupa yangu na minofu ya minofu yangu, ataitwa mwanamke. Sasa Mungu angemtengenezea wanawake wawili, si angechanganyikiwa? Angependa huyu, apende huyu, ingekuwa ni shida. Mungu angemuingiza shida katika ndoa. Kwa hiyo muundo wa ndoa ya Mungu ni mwanamke mmoja na mwanaume mmoja, ili watengeneze familia yao moja. Jina la Bwana libarikiwe. Na katika somo hili ya muundo wa ndoa ya Mungu kuna mambo kadha wa kadha, lakini acha tuone yale ambayo Mungu ameturuhusu. Jambo la kwanza, hakuna utaratibu wa Mungu. Uvamizi muundo wa ndoa ya Mungu, hakuna utaratibu wa Mungu. Maana watu wanavamia ndoa ya Mungu. Mungu ameweka utaratibu, lakini wamevunja utaratibu. Na wakati Yesu hajazaliwa kulikuwepo na utaratibu. Kulikuwepo utaratibu wa namna gani? Maandishi yalikuwa yakianza 3, 2, 1 mpaka 0. Lakini wakati Yesu alipozaliwa walianza na utaratibu 1, 2, 3 na kuendelea. Huu ukawa utaratibu mzuri. Jina la Bwana libarikiwe. Ni mfano unapoona hivi navaa, hii ndio utaratibu. Ndio utaratibu mzuri wa wanadamu, ndio muundo wa wanadamu. Wanadamu waliona kwamba utaratibu wa kuvaa nguo ni hivi. Lakini sasa leo hakuna utaratibu.
Uvamizi umeingia, tunageuza kuvaa, tunageuza kuvaa, tunaanza kuvaa ya mbele yamekuwa nyuma. Hii sasa njoo muundo, hii inakuwa uvamizi, ndio tunaanza kutembea hivi. Sasa tutatembea mbele au tutatembea nyuma? Kwa sababu tayari tumebadilisha muundo. Tutatembea mbele au tutatembea nyuma? Kwa hiyo tunavamia muundo. Ndivyo ilivyo, watu wamevamia muundo wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Na tukifuata mpangilio uliowekwa na Bwana wa muundo wa ndoa, hata ndoa ikipata shida tutamwendea, kwa sababu yeye ndio mwenye ameunda ndoa. Shida ikiingia katika ndoa, tutaenda kumuuliza, Bwana, wewe ndio bwana wa ndoa, mbona ndoa yangu imeleta shida? Lakini sasa tukibadilisha utaratibu, ndoa ikileta shida, tutaenda kwa nani? Lazima tuende sasa kwa vyombo ya sheria, tuende kwa wanadamu, na wanadamu wanachoka, wengine wananyang'anyiwa wanawake kwa sababu tunaendea wanadamu, tunaenda kuomba ushauri. Lakini tukifuata utaratibu wa muundo wa ndoa ya Mungu, tutamwendea ndoa ikileta shida, na yeye atatusaidia katika shida ambayo imetokea. Pia hakuna utaratibu wa Mungu. Ndoa za wanawake zaidi ya mmoja inaleta shida. Ndoa za wanawake zaidi ya mmoja kuna shida. Ndoa ya zaidi ya mmoja, wanawake wawili, wanawake watatu, wanawake wengi, kama Mfalme Sulemani. Sulemani alikuwa na wanawake 1,000, msamani, 1,000, wanawake 300, masuria 700. Matokeo yake akamsahau Mungu kwa sababu alivamia. Jina la Bwana libarikiwe. Pia katika Rumi sura yake ya kwanza verse 28 hadi 20 hadi 31. Rumi sura yake ya kwanza verse ya 28 hadi 31. Mathayo 19 verse ya 4 hadi 6. Katika Warumi Biblia inasema kwamba kuna uzalimu. Wakati watu wanakosa utaratibu, kuna uzalimu, kuna upotovu na kuna mateso katika ndoa. Uzalimu umekuwa, Upotovu umekuwa katika ndoa, mateso yamekuwa katika ndoa, shida. Wanaume wanaanza kutoroka wanawake, wanawake wanaanza kutoroka wanaume. Kwa sababu ya nini? Mateso na upotovu umekuwa. Jina la Bwana libarikiwe. Bii yake tunaona kwamba kuvunja maagano, wanavunja mapatano, na ndio maana utaona wengi ambao wanafanya ndoa, wanafunga harusi, wanahapa, wanafanya gharama ya ajabu, wanaita watu, watu wanakuwa na furaha, na wanahapa mbele za watu na wanahapa mbele za Mungu, lakini baada ya wiki mbili, baada ya miezi miwili, ndoa inavunjika. Baada ya mwaka mmoja ndoa inavunjika, kwa sababu wamevunja maagano, wamevunja mapatano. Kwa hiyo hakuna utaratibu wa Mungu. Watu ambao wana uzalimu, wana upotovu, wana mateso katika ndoa, hao watu wanavunja utaratibu. Pia kuvunja maagano na mapatano, hao watu wanavunja utaratibu wa Mungu, na hivyo wanavamia muundo wa ndoa ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Katika Mathayo 19 verse ya 4 mpaka 6, Biblia ni wazi inasema kwamba kile ambacho Mungu amekiunganisha Hakuna mwanadamu anaweza akakitenganisha. Sasa leo tunatenganisha ndoa ni kwa sababu hatufuate utaratibu wa Mungu. Mungu amekataa kitu ambacho Mungu amekiunganisha, mkono wa kuume na mkono wa kushoto, mwanamke mwanaume, amewapatanisha, amewaunganisha, wamekuwa kitu kimoja. Sasa sisi tunawatenganisha ni kwa sababu hatufuate utaratibu wa Mungu, tunavamia muundo wa ndoa ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ni moja katika muundo wa ndoa ya Mungu. Jambo la pili, kuleta mtengano. Mtengano unaingia katika ndoa. Mungu ameweka utaratibu, watu wawili ambao wanapendana, watu wawili ambao wanakuwa na utiifu, wanakuwa kitu kimoja, lakini mtengano umefika. Mtengano umefika. Mtengano unafika ni kwa sababu ya nini? Mtengano unafika ni kwa sababu kila mtu anaingilia nafasi ya mwingine. Kila mtu anaingilia nafasi ya mwingine. Jina la Bwana libarikiwe. Mtengano unafika ni kwa sababu kila mtu anaanza kuingilia nafasi ya mwingine. Mfano, Biblia katika Efeso sura yake ya 5 na vesi ya 25. Efeso 5:25. Biblia inasema kwamba mme ampende mke kama Kristo alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Mme ampende mwanamke. Katika vesi ya 22, Efeso 5 mpaka 23, Biblia inasema kwamba mwanamke atii mme kama kumtii Bwana wetu Yesu. Jogisi Biblia inasema. Lakini cha ajabu, kila mtu sasa anamuingilia mwenzake. Kuliko mwanaume kupenda mwanamke, mwanamke sasa anaanza kupenda mwanaume. Mwanamke anaingia nafasi ya mwanaume. Mtengano unaingia. Mwanaume anaingia nafasi ya mwanamke. Mwanamke anaingia nafasi ya mwanaume. Yaani mwanaume anaanza kutii. Tunasikia mwanamke akija na boyfriend huko nje, wewe ni kutii, unaangalia tu. Unaangalia kama watafanya nini, wewe unaangalia, wewe unakuwa mtiifu tu, unaingia, anaingia, anaingia, tena anarudi. Mtengano unaingia. Mwanamke anachukua nafasi ya mwanaume kupenda mwanaume, kupenda mwanaume. Tunavamia ndoa ya Mungu. Mfano katika Mwanzo 16 verse ya 4 mpaka 6, mfano wa Sara na Hajiri. Wakati Ibrahimu alipoona kwamba Sara hajachukua mimba, kweli Ibrahimu alisononeka, lakini alikuwa akimpenda mke wake, alimpenda mke wake. Lakini kwa sababu Sara ameingia nafasi ya kupenda mwanaume, kupenda Ibrahimu, akamruhusu Ibrahimu achukue mjakazi wake Hajiri. No. Amechukua nafasi ya kupenda. Sara amechukua nafasi ya kupenda kuliko achukue nafasi yake ya kutii, lakini Sara amechukua nafasi ya Ibrahimu ya kupenda. Akapenda Ibrahimu, akamruhusu achukue mwanamke wa pili. Matokeo yake mtengano. Mtengano umeingia. Mtengano umeingia. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ni sehemu yetu ya kwanza katika kuvamia muundo wa ndoa ya Mungu.